Ndo kuibuka na pointi 3 kwenye mchezo wa leo dhidi ya Young Africans Sports Club. Karibu.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kucheza game salama na kumaliza game salama. Game ilikuwa nzuri, kila aliyekuwa na jicho ameweza kuona kwamba kweli Namungo na Yanga wakikutana basi moto unawaka. Labda nikiri tu kwamba leo Yanga wamevunja mwiko ule wa kwamba mechi tano ambazo toka Namungo wamepanda hawajawahi kufungana, leo wamevunja mwiko na wapongeza kwa ushindi. Lakini niseme makosa yetu ndio yametuadhibu. Kama sio uzembe kidogo wa defense yangu, basi mechi kama haikwisha tena sare, bado tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga Yanga Afrika. All in all, wenzetu wametumia makosa yetu, wamepata ushindi wa goli 2 na pointi 3. Ligi bado inaendelea, tunaendelea kujiangalia tumejikwaa wapi, tuendelee kupambana kufika malengo yetu.
Tulimiss Julio kwenye mikutano hii, kwa hiyo leo natoa fursa maswali 4 badala ya 3. Swali la kwanza. Yes.
Mwalimu, kwa maelezo yako, mwendo wako wa uwani leo umeshindwa kuonyesha.
Ulitegemea ninapokuja kucheza na Yanga niseme naenda kufungwa? Wewe hapo sasa hivi ukiambiwa kuna bilioni 10 ufe utakubali? Pamoja kufa kupo, afu hela uachie ndugu zako. Kwa hiyo mimi ni kocha wa timu ya Namungo, tunacheza na Yanga. What do you expect mimi kwenda kuongea hapa? Lazima nikaseme timu yangu iko vizuri, nitashinda na ndio utaratibu. Lakini usually mi Yanga nawafunga kila, labda kama ulikuwa mtoto. Lakini kama wakati niko na Simba ndio maneno haya nilikuwa ninayatumia. Kwa hiyo niliamini kwa timu yangu na umeona kilichofanyika. That's why nimekuambia tumefungwa, hakuna doubt. Mistake ambazo tumezifanya zimesababisha tufungwe.
Swali la pili. Swali la pili. Yes.